Kwa wengi ambao walikuwepo miaka ya 1980s na 1990s wanasema kwamba kama si ufisadi katika serikali ya Moi, kwa sasa hivi taifa la Kenya lingekuwa mbele sana kimaendeleo. Wengi wao wanasema kwamba wakati huo ufisadi ulikuwa ni kitu cha kawaida sana katika serikali ya Moi, na wengi waliweza kuiba bila ya kuogopa chochote kile, kwani hatua hazikuwepo za kudhibiti maswala ya ufisadi. Waliofaidika sana kwa hili walikuwa ni wale ambao walikuwa wakimzunguka Moi, na inasemekana kwamba wanasiasa wengi katika kipindi cha Moi waliweza kutajirika zaidi kwa mali ambazo si za halali. Wengi waliweza kuyaiba mashamba na wengine wakawekeza nje ya nchi, huku Wakenya wa kawaida wakiendelea kuteseka. Inasemekana kwamba kwa kiasi kikubwa wengi walizidi kuwanyanyasa wanyonge, kwani hakukuwepo na mtu yoyote ambaye aliweza kutetea wanyonge. Kuna ripoti fulani zinaonyesha pia kuna jinsi Rais Daniel Arap Moi binafsi aliweza kujishughulisha katika masuala ya ufisadi, na kuna vitu mingi sana ambavyo familia yake mpaka sasa hivi inamiliki, na inasemekana kwamba vyote hivyo Moi aliweza kuvipata kupitia njia ya ufisadi, ikiwemo ni pamoja na mashamba pamoja na biashara kubwa tajika ambazo ziko katika taifa la Kenya. Na ili kujua yote ambayo Moi aliweza kufanya pamoja na serikali yake, sisi kama Vickdimpoles bado tutafuatilia taarifa hizi na tutakuwa tunakuletea maovu yote ya Daniel Arap Moi na jinsi alichangia taifa la Kenya kubakia nyuma kimaendeleo. Inasemekana kwa sasa hivi kama Kenya ingeweza kuzingatia masuala ya msingi, Kenya ingekuwa ipo mbele sana, ila kwa uongozi mbaya Kenya imebakia nyuma kimaendeleo, na sasa mpaka sasa hivi bado Kenya inatajwa miongoni mwa third world country. Tutakuwa tunaangazia uongozi wa Moi na kile chote ambacho waliomzunguka walikuwa wakifanya enzi hizo za 1980s na 1990s, na bila shaka kwenye channel hii utakuwa unapokea ujio wote, na kwa waliokuwepo wakati huo tunaomba mtueleze kwamba ni kipi kilitokea. Feel free ama kuwa huru kuweka comment yako kwenye section ya kucomment na kusema kile ambacho kilitokea miaka hizo, na sisi tutafuatilia ili kuhakikisha kwamba tunaleta upivu kamili ili kuwafanya generation ya sasa kujua yale ambayo yalitokea kabla hao kuzaliwa. Unachohitaji ni kusubscribe kwenye channel hii, na bila shaka utakuwa unapata ujio wote wa maswala ya siasa. Ni mimi wako Vickdimpoles, tupatane tena muda si mrefu.